يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم أجرنا من عذاب النار. يقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون. Ndugu zangu Waislamu, kwa hakika Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu na kadhalika baada ya kumswalia bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiwa twaendelea na darsa yetu ya kuzisoma na kuzielezea aya za kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukiwa leo tuko katika Ijumaa ya mwisho ya mwezi wa Dhulhijja. Ijumaa itakayofuatia tutakuwa tuko katika Ijumaa ya mwaka mpya wa Kiislamu, mwaka wa 1441. Twamuomba Mwenyezi Mungu aujalie uwe ni mwaka wa kheri kwetu, uwe ni mwaka wa baraka kwetu, uwe ni mwaka wa mafanikio kwetu, na kila mmoja Mwenyezi Mungu amwafikie katika kutoka na kugura kwenye yote mabaya aliyokuwa nayo kuingia katika mazuri yanayomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, katika darsa ya wiki iliyopita tumezungumza tukafika katika aya za Mwenyezi Mungu zinazosema wajaa min aqsal madinati rajulun yas'a qala ya qaumi ittabi'u al-mursalin ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun. Tulizungumza tukafika katika aya hizi tulipokuwa tukikielezea kisa cha Habibu Najjar kama kilivyoelezewa na Mwenyezi Mungu katika aya hizi. Tulivyokuwa tukizungumzia kuhusu wale mitumi watatu ambao walipokuwa wakilingania watu, watu waliwapinga, watu waliwakataa. Akaja kutoka mbali kabisa mtu kuja pale kulipokuwa kukiendelea ule mjadala, na tabaan yule mtu alipofika akawaambia wale ndugu zake, ittabi'ul mursalina ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun, wafuateni hawa mitumi, hawataki malipo kwenu, na wao ni watu walioongoka, wako katika njia ya sawa, tuwafuateni hawa. Hapa ndipo tulipokoma. Insha Allahu Taala leo tutaondoka hapa tusonge mbele mpaka pale ambapo Mwenyezi Mungu atatuafikia. Huyu bwana Habibu Najjar alipokuja pale walipo wale mitumi na wale watu wanaowapinga, alipofika akawaambia wale watu, jamani, tuwafuateni hawa mitumi. Hawa mitumi wana uongofu, hawa wametumwa na Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu kuja kutuongoza. Alipoambia maneno haya, aliona yeye mwenyewe ni jukumu lake kuwatoa shaka wale watu wake, wasione kuwa yeye ni katika wale lima taquluna ma la tafalun, mwasema mambo nyinyi wenyewe hamufanyi. Akawajulisha kwamba mimi si hao. Akawaambia, wama liya la a'budu alladhi fatarani, na nina nini mimi, mbona nisimuamini na nisimuabudu Mwenyezi Mungu aliyeniumba. Wa ilaihi turjaun, na ilhali nyinyi munawapinga hawa mitumi mutarejeshwa kwa Mwenyezi Mungu. Kipande hichi ndicho kipande ambacho alianza kukitumia katika kujulisha kwamba yeye wale mitume amewaamini zamani sana. Awaambia, wamalia la a'budu alladhi fatarani wa ilayhi turja'un, kwa nini mimi nisimuabudu Mwenyezi Mungu aliyeniumba? Yani kama kusema Msinione nawaambia tu tuwaamini hawa, mimi mwenyewe pia nishawaamini, na Mungu aliyeniumba aliyewatuma hawa, mimi Mungu huyo na muabudu. Akaendelea kuambia, aattakhidhu min dunihi aliha, mwanitaka mimi ni abudu miungu mengine? Mwanitaka mimi nianze kuchukua vitu vingine kuvifanya ndio Mungu wangu? Wakati in yuridni rrahmanu bidurrin la tughni anni shafa'atuhum shay'a, wakati Mwenyezi Mungu akiniletea jambo la madhara, wao hawawezi kuniokoa na kitu chochote. Awajulisha wale jamaa zake. Kwa nini mimi simwabudu Mwenyezi Mungu na Mungu ndio alioniumba? Kwa nini nitafute miungu mingine ya kuiabudu? Na ukweli wa mambo ni kwamba Mwenyezi Mungu atakaponiletea jambo la madhara, hiyo miungu ambayo itakuwa naiabudu haiwezi kunisaidia jambo. Na hapa alikuwa yuashiria yaliyojiri kwake wakati wa nyuma. Alikuwa yuashiria, mimi nimeabudu masanamu kwa muda wa miaka 70, yalishindwa kumpoza mtoto wangu. Hawa mitumi wamekuja wakamwombea mtoto wangu dua tu akapoa. Ni nini kinachonizuia mimi kumwabudu Mungu wa hawa? Na ni kwa nini nitafute miungu mengine wakati nikipatwa na jambo hiyo miungu mengine haiwezi kunisaidia kabisa? In yuridni rrahmanu bidhurrin la tughni anni shafa'atuhum shay'a, maombezi yao hayawezi kunikwasia na lolote, wala yunqidhun, na hata kuniokoa pia miungu mengine haiwezi kuniokoa. Anazungumza, akaendelea kuwaambia wale jamaa zake, inni idhan la fi dhalalin mubin, mimi nikifanya mambo kama haya, kwanza nikaacha kumwabudu Mwenyezi Mungu aliyeniumba, pili nikatafuta miungu mengine ambayo haiwezi kunisaidia lolote, nikifanya hivi, inni idhan la fi dhalalin mubin, mimi wakati huo nitakuwa niko katika upotevu wa wazi kabisa, mimi nitakuwa ni mjinga. Na hii ndio hali ya mwanadamu. Mwanadamu anapoikubali haki hawezi kugeuka kwa jambo lolote lingine. Wewe angalia, anayemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata aoneshe ufalme wa dunia, hata aoneshwe mali zote za dunia, aambiwe acha kumwamini Mwenyezi Mungu mmoja, njoo katika haya yetu, ile imani yake itamwambia mimi nikifanya hivyo mimi nitakuwa ni mjinga sana. Baada ya Mungu kuniongoza, Mungu kunipa imani, mimi ni Muislamu, leo ni iache dini yangu kwa sababu ya pesa? Inni idhan la fi dhalalin mubin, mimi nitakuwa niko katika upotevu wakati huo. Manake mtu imani yake ikiingia katika moyo, basi lolote la kidunia hawezi kulikubali, na huwa macho yake yamefunguka, yajua nikiacha hivi nimepotea, nikiacha hivi nimepotea. Aendelea huyu bwana Habibu Najjar kama aya zinavyozungumza hapa, ndipo akasema waziwazi, akasema inni amantu birabbikum fasma'un, mimi jamani nimemwamini Mola wenu. Awaambia wale mitume, mimi nimemwamini Mola wenu, fasma'un, sikilizeni. Sitaki siku ya kiyama mtu awe na mushkili, mimi nilikuwa Muislamu sikuwa Muislamu. Inni amantu birabbikum fasma'un. Kufikia maneno haya wale watu walikuwa hasira zishawajaa. Atatuambia vipi maneno haya? Atatuambia vipi Mungu ni mmoja? Atatuambia vipi sisi kwamba yeye amemwamini Mungu wa hawa? Maneno gani yasema mbele yetu? Wakaingia katika kumwadhibu, wakaanza kumpiga huyu bwana Habibu Najjar. Baadhi ya wanazuoni wamejaribu kuelezea namna walivyomuadhibu. Baadhi wanasema walimkanyaga kanyaga kwa miguu, manake walimshika wakamtupa chini, wakaanza kumvyoga, wakamkanyaga kanyaga mpaka matumbo yake yakatoka Katika tupu yake ya nyuma. Hawakutosheka, wakamchukua wakenda wakachimba kisima, wakamtia ndani ya hicho kisima. Hawa ndo wale ambao wameitwa katika Qur'ani baadhi ya sehemu ashabu rassi, watu wa kisima ni hawa. Ikiwa tafsiri hii ndiyo iliyoswihi katika zote, basi hawa watakuwa ndio ashabu rassi. Baadhi ya wanazuoni wanasema hawa walimuua bila ya huruma huyu bwana pamoja na wale mitumi watatu, bila ya kucha Mungu kwamba sisi twaua, waliomaliza moja kwa moja. Baadhi ya wanazuoni wametafsiri wasema adhabu ambayo alipatiwa huyu bwana kwa kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kwamba alichukuliwa kisha akachimbiwa shimo, akatiwa ndani ya lile shimo, kisha akaanza kufukiwa mchanga akiwa bado yuko hai. Yani kama kusema alizikwa ikiwa bado yuko hai kabisa. Baadhi ya wanazuoni wasema la, alipigwa moto, alichomwa kama inavyochomwa nyama. Sababu tu ni kuwa amemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na baadhi ya wanazuoni wameelezea tafsiri hii na hii, yote ni kujaribu kufika katika adhabu ambazo hawa watu walimwadhibu huyu, na kila mmoja hakusema kwa maoni yake, ni riwaya alizozipokea na kuzipokea, ndio akasema kwamba hawa walimwadhibu adhabu hii. Baada ya kumwadhibu adhabu huyu bwana mpaka akafa, baada ya kumuua kwa kusema inni amantu birabbikum fasma'un, wakamuua hapo hapo. Mwenyezi Mungu asema katika Qur'ani, qila dukhulil janna, moja kwa moja aliambiwa ingia peponi. Yani kama kuna mtu ambaye ametoka duniani direct mpaka peponi ni huyu bwana Habibu Najjar. Ni mtu ambaye alikuwa seremala, ni mtu ambaye alikuwa mtu hajamwamini Mwenyezi Mungu, lakini imani ya muda mchache ikapata nguvu katika moyo wake, imemuokoa na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qila dukhulil janna. Na hapa ndio ndugu zangu twatakiwa tujue uzito wa iman katika moyo wa Muislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejaalia yoyote atakayemwamini na asimshirikishe na kitu chochote, basi mtu huyu pepo ya Mwenyezi Mungu ataipata bila kuangalia nyuma alikuwa namna gani, bila kuangalia zamani alikuwa vipi. Kwa sababu masahaba wa Mtume walioipigania na kuinusuru dini ya Uislamu, ikiwa mtu huangaliwa zamani alikuwa vipi, basi wengi wao wangeliambiwa pepo nyinyi hamuipati, mmesahau mlivyofanya kitambo. Lakini imani ilipoingia katika nyoyo zao ikakita kisawasawa, imewafanya wao leo ndio mashujaa wakubwa wa Uislamu, imewafanya wao leo ndio watu wakubwa katika Uislamu, imani zilivyoingia katika nyoyo zao. Na ni wangapi walioingizwa peponi kwa tendo dogo tu walolifanya? Ndio baadhi ya wanazuoni wasema mtu na ayakimbie madhambi yote, kwa sababu hujui ni lipi litakalokusababishia kuingia motoni, na azikimbilie ama aziendee thawabu zote na mema yote, kwa sababu hujui ni jema lipi ndiyo sababu ya wewe kuingia peponi. We kila zuri fanya tu na kila baya jiepushe nalo. Mwenyezi Mungu atakujalia katika yale mazuri uliyofanya, kuna moja ndio ilikuwa sababu ya wewe kuenda katika pepo. Huyu bwana ameipata pepo ya Mwenyezi Mungu na Qur'ani imetaja kwa upe, qila dukhulil janna, ingia peponi. Qala ya laita qaumi ya'lamuna bima ghafara li rabbi, natamani watu wangu wajue kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu amenisamehe nayo mimi, waja'alani minal mukramin, na akanijalia mimi katika watu waliotukuzwa huku. Ndugu zangu wanazuoni, akiwemo al-Imamu al-Qurtubi, akiwemo al-Imamu Ibn Kathir, akiwemo al-Imamu Sha'rawi na wengine, wasema katika mafunzo yaliyoko kwenye kisa cha huyu bwana, Mbali na kuelezea aliamini na nini, wanasema katika mafunzo yaliyoko ni kwamba huyu alipewa sifa ya ajabu. Huyu bwana Mwenyezi Mungu amemjaalia kulingana na hizi aya, alikuwa na tabia ya kupendelea watu kheri kuanzia yuko hai mpaka amekufa, bado apendelea watu kheri. Aliwapendelea kheri mwanzo alipokuja, akawaambia ndugu zake, ya qaumi ittabi'ul mursalin. Ilikuwa ni kuwapendelea kheri kule, jamanini tufuateni hawa. Na siku zote mtu anayekuongoza katika njia ya haki akupendelea kheri, akutakia mazuri mtu huyo. Mbali na kuwapendelea kheri uko hai, walipomuua pia akasema ya laita qaumi ya'lamun, natamani wajue hawa na wao niloyapata.